Kifuniko kimoja anatia mdomoni, anasukutua mara tatu, alafu anameza. Anatia kifuniko kingine, anasukutua mara tatu, alafu anameza. Baada ya hapo mengine mwambie apake kwenye hizi taya tu kwa nje. Khalas, mwambie afanye asubuhi, afanye na jioni. Hilo jino kwa idhini ya Mwenyezi Mungu litapona moja kwa moja. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mama yetu, amfanyie wepesi kwenye hilo. Lingine jamani, kama kuna mtu cha msumbua chochote, labda kichwa cha muma au tumbo la muma na kadhalika, nyinyi wenyewe mliokuwepo hapa mweza mkatwambia. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta kheri yake, hilo jambo likawa ni lenye kukaa sawa sawa.
Yangu na matatizo mazito.
Naam mzee wangu, njoo hapa mzee, mbona uko mbali? Njoo hapa.
Uangalie utoke kwenye rundinga hapo.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Haya, Sheikh mzee, tuendelee bana, tuache hayo. Wewe mzee umesema nini la kusumbua? Hebu tuende haraka haraka, maana sisi muda wetu ni dakika chache chache tu. Naam.
Kwanza, tatizo la kwanza linanisumbua sana, moyo mpana.
Moyo mpana. Ehe.
Tatizo la pili linanisumbua sana henia.
Hernia. Si ndio?
La tatu ndio. La tatu pressure.
Ehe. La tatu pressure.
La nne vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
La tano gesi.
La tano gesi. Mashallah. Wanasema siku zote mzee Alimasi vile?
Ndio. Alimasi Omar Abdalla. Alimasi Omar Abdalla.
Mzee Alimasi, sitatumia la mzee Alimasi ile. Tunasema kwamba majambo makubwa yote ni kwa binadamu, kwa Allah kwake yote ni madogo tu. Msinifahamu eh?
Nakuelewa.
Kwa Mungu, Mungu hakupata shida kumuumba tembo wala hakupata wepesi kumuumba sisimizi, kwa sababu yeye akusanyi matilio kama mwanadamu. Yeye anasema tu kun fayakun, yani kuwa tembo anakuwa tembo tu basi. Umeshanifahamu vizuri?
Kuelewa.
Kama ingelikopo viumbe wanaumbwa kwa matilio mpaka akusanye kusanywe, yeye Allah hangaike kama binadamu, basi hata huyu malakul mauti angepata shida sana katika kutoa roho shehe. Angepata shida katika kutoa nini? Kwa sababu jiulize, watu wanakufa Marekani, Saudi Arabia, Tanzania, Kenya, wapi kwa time hii? Kiumbe mwenyewe unauliza mmoja anatoa toaje? Yule anakwenda kwa amri tu ya Mungu, akishasema we fulani kufa, khalas shekhe. Umeshanielewa vizuri eh? Fulani kuwa hai unakuwa hai. Haya matatizo yako ni makubwa na ni mazito, lakini sisi kwetu binadamu, ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ni madogo. Sisi mzee tutakupa maushifa, utakwenda kuyatumia maji haya, na insha Allah Taala wewe tia nia, sio hayo na mengine, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Umu Shifa tunatoa huduma zifuatazo: dua kwa matatizo mbalimbali, njoo jipatie dawa za asili zenye kutibu magonjwa mbalimbali kama vile vidonda vya tumbo, mgongo kuuma, kiuno, ngiri, UTI, miguu kuwaka moto, ganzi, kushindwa kumiliki tendo la ndoa au kufika mwisho haraka. Tuna masaji maalum kwa ajili ya mgongo na kiuno. Kubwa zaidi, ushauri ni bure. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Ukifika tu ulizia Umu Shifa. Wasiliana nasi kwa namba 0625 57 52 72. Umu Shifa, njoo tukuhudumie.
Sawa sawa mzee wangu.
Sawa, nakuelewa.
Na pia hapa sisi tutakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Shekhe, mlete mzee wangu haya maji usinywe kama maji ya kawaida.
Ndio.
Kunywa vifuniko vitatu. Umenyelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwenye tumbo kunywa vitatu, afu mengine paka juu ya tumbo lako, lakini usipake juu ya nguo. Yaani kwa ndani.
Kama naoga vile.
Kama unaoga vile, lakini usipake mengi, kidogo tu kama mafuta.
Kama dawa.
Vifuniko vitatu kunywa. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Hiyo gesi, hilo tumbo, si nini, vidonda vya tumbo vitaondoka, na kwa sababu hapa tutakusomea na maneno ya Mwenyezi Mungu. Simama hapa hapa tu, wala usipate shida. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea huu mtihani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya rabban nas adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifaukan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya kafi ya wafi ya hamid ya majid.
Irfa anna kulla ta'abin shadid wakfina min alhaddi walhadid walmarad alshadid waljaysh alanid waj'alni nuran min nurika wa izzan min izzika ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram.
Amin.
Mzee wangu Allah akufanyie wepesi, vidonda vya tumbo vitakwisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mleta maradhi na yeye ndio muondosha nini? Ndio muondosha maradhi. Ndugu yangu mtazamaji, tupo na mzee Alimasi hapa Mtongani hapa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akufanyie wepesi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, ndugu yangu usiwe mbali nasi, bado tupo katika majambo haya. Mzee wangu ulisema nini? Ganzi hapa hapa mzee, tumemaliza.
Mimi nasumbuliwa na macho mbali na
Nimaliza.
Tumemaliza. Haya maji tumia hivyo, unaanza kutumia siku 7 haya. Yaani unatumia, yani kama unatumia vifuniko viwili vitatu. Mshanifahamu eh? Unapima sasa kifuniko.
Saa ngapi?
Fanya asubuhi kabla hujala chochote.
Kifuniko kimoja.
Kifuniko kimoja, vifuniko viwili au vitatu. Asubuhi unapima cha kwanza unakunywa, cha pili jioni wakati wa kulala.
Ndio.
Afu unachukua kifuniko kimoja unakimwagia hapa kwenye mkono, unapaka kwenye tumbo lako. Unaweza kuona ni jambo kama maskhara, sema walipita kama, unaweza kusema walipita kama utani vile. Ushanifahamu eh? Mimi kama nilidha, lakini shekhe vile vinavyoonekana vya maskhara ndo mara nyingine huwa vinakuwaga vya kweli.
Ndio. Najua kabisa, naelewa.
Umeshanifahamu vizuri eh? Unaweza kukuta watu wamekuja na mabodyguard, sheshe ana ulinzi nini, mara nyingine zinakuwa ni mbwembwe tu. Mponyeshaji ni Allah, sio mtu. Umeelewa mzee wangu?
Nakuelewa.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Mzee unasema macho, unasema huoni mbali, si ndio?
sumbuliwa na macho.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu angalia tena hali ikoje?
Bwana. Sielewi chochote mimi.
Yaani ile hali ya kutokuona mbali unaonaje?
Unajua mimi nafanyaje najua? Naweza nikaona kule lakini mtu si yule si naona kama ndo maana yake.
Sura yake unakuwa umfahamu. Shamise mlete lete maushifa kidogo. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atakushika mkono, hiyo nuru itarudi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee nani unaitwa?
Rajabu Omar.
Rajabu Omar, mashallah. Hebu angalia juu kidogo, juu hivi. Nataka tutie kwenye macho haya maji. Usiogope, fungua macho yako wala hayaumi shehe.
Haya umi eh. Haya twende kazi.
Kiuma sunna na wewe.
Fanya hivi.
Hata dawa nataka iwe sukari tena tamu.
Bismillah.
Dawa zinazouma ndio dawa nzuri.
Imeingia? Na huku fungua vizuri tu. Imeingia vizuri? Imeingia? Haya. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ishfi alana hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ana sabab wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hebu muangalie yule mtu sura yake pale.
Bado hajakaa level.
Hajakaa level.
Huyu ndo namuona fasaha tu hapa.
Hapo namuona fasaha vizuri.
Si karibu. Wewe nakuona fasaha kabisa.
Mimi unaniona fasaha.
Isipokuwa fulu hajapata sana.
Huyu hapa mzee
Huyu namuona.
unamuona vizuri. Ukimwangalia usoni kwake unamfahamu? Unamfahamu. Mwenyezi Mungu atazidisha zaidi insha Allah Taala. Shekhe, hii shikilia mwenyewe mzee Rajabu, wala usiogope bwana. Shikilia tu hapa, mimi nataka niendelee na wewe mpaka tuhakikishe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo hali inakaa sawa. Hivi vitu unaweza kuviona ni vidogo, lakini shekhe, sisi tukija kuondoka samani kidogo. Bismillah. Ni vitu hivi unaweza kuvidharau, tufungie, funga tu.
Wewe kumimina tu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi al'ana hadha 'abdika bi'idhnika ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ana sabab ash-shifa min 'indika ishfi hadha 'abdik. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Wa safati saffan faz-zajirati zajran fattaliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'i al-a'la yuqdhafuna min kulli janib. Hebu angalia tena, angalia mbali, hali ya nuru ya macho yako ikoje mzee Rajabu?
Mnatazama nini na nyinyi hamwende safari zenu? Kila kitu nyinyi mnaona ajabu sana.
Wanajifunza, sisi tunaigiza hapa.
Haya Sheikh. Naam.
Wenyewe wazima. Wote ni wagogo.
Inakuja kidogo nuru. Inakuja kuja kidogo eh. Mashallah. Mzee Rajab anasema nuru inakuja kuja kidogo. Mwenyezi Mungu ataifungua zaidi. Wacha tumalizie na hii mara ya tatu, alafu haya maji kazi yake utakwepo unayatia kama hivi nilivyotia mimi. Umeona hayawashi wala hayafanyi chochote, ni maji tu yaliyosomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee Rajab anasema nuru inakuja kuja. Mwenyezi Mungu akuendelee kukutia nuru zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi nahnu sabab ashifa min indika ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Insha Allah Taala, Mzee Rajab, Mwenyezi Mungu akutie nuru zaidi, na haya maji usiache kuyatumia. Asubuhi kabla hujatoka tia kwenye macho yako, na jioni wakati wa kulala tia kwenye macho yako. Ndugu yangu mtazamaji, sisi hatumuuzii Mzee Rajabu, tumempa free, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atamshika mkono, hiyo hali itaondoka. Ulisema nini? Ganzi sio kwenye miguu hapa sasa hivi ganzi imeshika.
Ganzi yote ipo humo.
Aya, kaa hapo mzee wangu kidogo, kaa tu hapo.
Yeah.
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Mzee Rajab, hebu sachi ganzi.
Msachi.
Yani ganzi miguu yako.
Sawa, miguu yako inapouma.
Ile miguu umesema ina ganzi. Hebu tuambie ganzi bado ipo?
Ganzi bwana ipo humo.
Bado ipo, si ndio?
Paka humo kwenye vidole.
Mpaka huko kwenye vidole mote.
Yote.
Ile hebu letea maji kidogo. Haya tutayapunguza. Yashafika matatu au tayari mawili. Leta hilo maji moja.
Kama unafungua bana.
Hayo mwachie Mzee Rajab atakwenda kutumia kwa ajili ya macho zaidi insha Allah Taala.
Mama yako wewe chukua mimi.
Mzee Rajab, inabidi nikusumbue kitu kimoja hapa kidogo. Ehe.
Kiuno.
Sasa ukitaka kufanya kutibiwa, utibiwe na wewe mwenyewe ufanye
Inama kiuno.
Mwenyezi Mungu atakuafu inshallah. Haya, paka na huwa huku.
Ukomeshani.
Inawezekana matimbo akakustukia akakukomesha, sunna tibu ugonjwa ambao umekomeshwa ili utulie.
Paka huku na huku. Haya. Naam shekhe, unaitwa nani shekhe?
Naitwa Mosha Haruna.
Unaitwa Mosha Haruna. Bwana Mosha Haruna, wewe una jambo gani?
Basi amesha.
Zungumza wewe shekhe.
Haya, pombe na sigara.
zungumze mwenyewe vizuri.
Pombe na sigara.
Unataka uache pombe na sigara.
Unataka uiache pombe kabisa shekhe?
Kila kitu, sigara sitaki.
Sigara pia hutaki. Yaani huipendi kweli au una act? Maana kuna
Sawa. Sipendi kabisa.
kabisa. Hakika.
Wallahi wallahi.
Sasa nakueleza kitu kimoja shekhe. Nakupa haya maji. Umeelewa vizuri?
Naam.
Ukifika nyumbani chukua chumvi ya mawe. Yafunge vizuri. Chukua maji kwenye ndoo kama hii.
Sikilize huko bwana.
Shehe, achana na huyo shekhe. Au haupo tayari shekhe?
Niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Wewe unasikiliza ya watu shekhe.
Basi. Niko tayari.
Chukua maji kwenye ndoo kama hii. Utajaza nusu ndoo.
Naam.
Utachukua haya maji utatia kidogo.
Naam.
Kidogo tu. Chukua kitunguu saumu.
Naam.
Umenyelewa vizuri?
Naam.
Utakitwanga utatia umo umo.
Kwenye maji.
Kwenye hayo maji.
Na chumvi ya mawe mumo.
Chumvi ya mawe utachota kama hivi kidogo. Nafikiri masokoni hapa yapo.
Ipo.
Tia humu.
Naam.
Mshanifahamu eh? Ukishatia ukaoge, ila usiogee chooni kwa sababu haya maji yana maneno ya Mwenyezi Mungu. Usiogee wapi?
Chooni.
Chooni. Alafu maji yale yale chukua vifuniko vitatu kunywa. Haya usitie yote. Haya unatakiwa utumie siku tatu.
Mfululizo.
Sijui unanielewa?
Leo nakuelewa.
Ukitia maji nusu na haya unatia kidogo, unaoga siku ya kwanza. Ukitia maji nusu kwenye ndoo kama hii, unachukua unatia kidogo siku ya pili. Hivyo hivyo siku ya tatu. Kwa muda wa siku ngapi? Tatu.
Na siku zote unachanganya na chumvi na vitunguu saumu.
Chumvi na kitunguu saumu usisahau kutia mle.
Ina maana hata hiyo chumvi itakuwa natia tena kidogo kidogo kwa muda wa siku 3.
Kwa utaratibu ule ule niliokuelekeza.
Sawa.
Utachota hivi, utatia, utaenda utaoga, na utachota vifuniko kadhaa utakunywa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Umenyelewa vizuri?
Nimekupata.
Afu wewe utamweleza Mwenyezi Mungu. Usiambie maji shekhe, mwambie ya Rabbi, hii ni dawa, ni sababu. Wewe Mungu ndio mponyeshaji.
Na.
Ikiisha matumizi haya dawa, naomba usinirudishe tena kwenye pombe, usinirudishe tena kwenye sigara.
Sawa. Sawa.
Sio, unanielewa vizuri shekhe?
Nakupata vizuri.
Na wewe mwenyewe unatakiwa ujikaze kwenye hilo, usikae ukasema kwamba mimi nishafanya dawa na kwenda tu kilabuni nione hiyo pombe nisinywe.
Sawa.
Hakuna kitu kama hicho shekhe,
Sawa. Na maana nia tena unatia nia kwamba Mungu naomba huko tena.
na usiende. Umenyelewa vizuri eh? Kama mtu anapotaka kufanya ibada, huwezi kusema mimi Mungu ndo kashankadiria siswali mimi. Hakuna sheria hiyo.
Ni kweli, ni kweli.
Kama umeshakunywa dawa, mwambie ya Rabbi, sasa mimi siendi.
Sawa sawa.
Siendi wapi? Na sigara leo sivuti, tuone itakuweje.
Sawa sawa.
Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Inshallah taala, shekhe, wenzio wengi wamepita.
Inshallah.
Unaweza kuta kama ni jambo la maskhara, unaweza kuta kama vile tumepita kawaida.
Lakini ndio.
Umesha, kwa sababu hatukuja na matangazo wala na vingola wala na vidudu gani, tumekuja tu kawaida.
Sawa.
Shekhe, chukua haya, nenda katumie. Sisi huwa tunapita mtaani siku kama ya leo ni free, wala hatumchaji mtu chochote, wala hatukuombi pesa ya mafuta tuchangie, la hasha.
Sawa.
Shekhe, Mwenyezi Mungu akujaze kheri.
Amina.
Unaitwa nani umesema?
Mosha Harun.
Mosha Haruna. Na ukitumia, umeona hizi namba zangu hizi, ukiona bado nipigie.
Hai.
Nipigie, niambie shekhe, nimetumia alafu naenda tena naona najisikia tu hamu ya kunywa nini?
Pombe, sigara.
Najisikia hali ya kuvuta sigara, najisikia hali ya kunywa pombe, niambie. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata shehe.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Inshallah, inshallah.
Naam shekhe.
Na mimi hiyo ugoro na
Na atakuondoshea huo mtihani. Kingine nini? Ni hicho tu. Basi. Mzee nini?
Mimi shehe wangu, tatizo langu kwanza kiuno.
Kiuno. Njoo hapa mzee. Kiuno kinafanyeje?
Kiuno kinaniuma.
Kinakuuma.
Alafu la pili, huku juu ya ulimi kuna vidonda vidogo vidogo vidogo.
Vidogo vidogo sana. Okay.
Vinanisumbua.
Hapa sasa hivi kiuno kinauma.
Kinaniuma.
Hebu shehe nishikie kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hemu kisachi hivi kiuno chako bado kinauma? Fanya hivi, fanya hivi.
Bado kidogo tu.
Bado kidogo. Kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hemu kisachi tena. Ile kidogo bado ipo.
Afadhali kidogo.
Afadhali kidogo.
Sio sana lakini.
Sio sana. Akijaisha kabisa.
Akijesha kabisa.
Upo tayari kulala chini?
Nipo tayari.
Upo tayari eh? Ah, basi lala hapa dakika kadhaa kidogo.
Hapa.
Hapa hapa. Kile kibao kingine kiko wapi kile? Kile umekiacha? Kaa hapo inshallah taala kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hapo hapo. Rahmanir Rahim. Bismillah Allahu Akbar. Bismillah Allahu Akbar. Kaa kitako mzee. Kaa kitako, tulia tu wala usinyanyuke. Mzee chikiuno inshallah taala kitakaa vyema. Sawa? Haya, wewe legeza tu viungo vyako wala usijikaze mzee, wala usijikaze. Legeza tu viungo vyako. Haya. Legeza tu viungo vyako mzee wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mzee bunyanyuka. Emsachi yale maumivu kidogo yapo.
Yameisha.
Yameisha. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni, hii ni tiba kwa jamii. Mzee wetu anasema maumivu yameisha kabisa.
Yameisha.
Yameisha.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, hii hali ya kiuno isirudi tena. Sawa sawa mzee wangu. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Sawa sawa. Alafu na lingine la vidonda
La hivyo vidonda shekhe. E bana, umpe ziada kidogo wa mwisho huyu, umpe hayo maji inshallah taala atakuwa wa mwisho. Sisi tuta Huyu bwana shekhe yako mangapi? Matamaliza.
Kwa maji.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah. Mzee njoo wewe, tukupi maji mazima. Achama mdomo wako mzee wangu, fanya wazi. Hayo chukutua alafu meza. Mwenyezi Mungu atakuondoshea hayo mashakili inshallah taala. Sawa? Shekhe, hayo yako mangapi shekhe?
Kama 10.
Yambakia 10. Mashehe haya inabidi sehemu mgawane watu wawili sasa. Au haya wewe chukua haya.
Huyu ana shida ya macho.
Wewe ulishaniambia kama maelekezo ulishaniambia yale.
Huyu macho. Ndio yale yale. Tumia inshallah taala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi shekhe. Sawa?
Macho na kiuno.
Macho na kiuno shekhe.
Kama ushekhe.
Kama huyu shekhe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah. Unaitwa nani mzee?
Rajabu Shwari Mahege.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, hemu macho yanafanyaje huwa?
Naonaga ndio yanakiza hivi.
Anakiza. Hebu angalia kule, kiza bado kipo?
Bado kidogo.
Bado kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hebu angalia tena mzee wangu.
Hapa naona.
Hapo unaona vizuri ulivyokuwa ukiona, unaiona gari ile pale imesimama.
Naona. Naona gari ile.
Mwanzo ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona.
Mwanzo kabla ulikuwa unaona kule?
Nilikuwa naiona lakini kulikuwa kama kipepeo hivi.
Unaona kama
Hata kunguru anayepita kule namuona.
sasa hivi unamuona. Mashallah. Unaitwa nani? Rajabu.
Rajabu Shwari Mahege.
Shekhe huyu alikopo aoni mbali macho yake, walillahi alhamdu. Baada ya kumsomea kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu, mwingine anaweza kauliza akasema bismillah mbili tu mtu anaona. Wanasema hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye. Sawa sawa jamani. Ndio maana kuna watu wanamiliki magari, kuna watu wana majumba, lakini kuna wengine hawana nyumba, kuna watu ni mabingwa wa kutafuta, lakini mpaka leo hawana hata baskeli. Huyu ni Mungu ndiye anayempangia mja ammilikishe nini, ampe nini. Shekhe, nakuuliza tena kwa mara nyingine tena, je,
Naona, yani naona hata kule naona, ila siwezi kuchanganua ni nani, lakini naona watu wote kote naona mpaka kule ile nyumba nyeupe naona hiyo.
hata kule unaona? Kule kote unaona, mpaka ile nyumba nyeupe unaiona kwamba ni nyeupe. Je, mwanzo kabla ulikuwa waona?
Kwa mashaka.
Ilikuwa mashaka.
Kwa mashaka.
Tumekupa maji sio?
Bado.
Hatujakupa maji. Mimi nafikiri inatosha.
Ila kiuno.
Kiuno kimefanyaje tena?
Kiuno kinaniuma sana.
Kinakuuma sana kiuno, sio?
Sana.
Inshallah taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi kiuno pia kitakuwa kenye kupoa kwa idhini yake.
Wasomi haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya. Inama hivi, inama tu, inama tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani. Legeza tu mwili shekhe, legeza. Shekhe legeza, njoo juu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hemu tuambie shehe, kiuno bado chauma?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Akija kaa sawa. Sio? Iko wapi ile nani?
Hapo yana mambo mengi. Yote anaweka hapo.
Aya, kaa tena hivyo hivyo kama ulivyokaa mwanzo. Aya, kaa hapo hivyo hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Hebu tuambie, mgongo bado wauma?
Hapa nafuu.
Hapo nafuu, umetulia. Mwenyezi Mungu akujaze kheri Bwana Rajab. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, hebu angalia tena mbali, macho yakoje?
Hapa naona hata ule uvuguvugu umetoka yani. Ule utando ule.
Uvuguvugu umetoka? Au Bwana Rajabu nimekupanga shehe?
Hapana. Hapana. Wallahi wa billahi. Hata ule utando hamna.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akuondoshee huu mtihani usirudi tena, na wewe jitahidi katika ibada basi, au vipi?
Yaani sasa hivi naona kabisa pasa. Nipo pamoja. Tupo pamoja.
Muhimu shekhe, au sio? Ili Mungu atie nuru, aendelee kutia na baraka zake.
Inshallah.
Ndugu yangu mtazamaji, hii si ushirikina, si mazingaombwe wala si uchawi. Kama mimi nimempanga mtu, na kama mimi nimefanya uchawi, na kama mimi nimefanya kiini macho, namuomba Mwenyezi Mungu aniangamize kwa kuwadanganya watu.
Sahihi kabisa.
Lakini kama nimekuja kwa kutumia maneno ya Mungu kilillahi taala, Mungu anisimamie iwe ni sababu ya kuingia mimi peponi, kwa sababu watu hukaa kwenye kivuli cha dini, chini wana mambo yao, lakini mimi sipo, sivyo hivyo nilivyo. Ndugu yangu mtazamaji, narudia tena, wallahi wabillahi watallahi, hawa watu mimi ndio mara ya kwanza kukutana nao. Shekhe huyu ndio mara ya kwanza kukutana naye.
Na hapa Allah amempa shifa ya mgongo na macho, sasa anaona mbali.
Naona kweli hata yule muona yule mtu
Mashallah, aliyemponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni sababu tu, wala sio
labda bado maandishi tu, kwa sababu nikiangalia hivi maandishi kidogo nakuwaga siyaone labda
maandishi. Hata maandishi unatakiwa uone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Haya maandishi hebu soma.
Hapa bado kidogo.
Bado kidogo uwezi kuyasoma maandishi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Hebu tusomee hayo maandishi. Au nimekuharakisha haraka haraka?
Nayaona ila kusoma naweza, ila nayaona.
Au huwezi kusoma mzee? Unayaona vizuri tu.
Kuyaona nayaona mwanzo mpaka mwisho nayaona.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akufanyie wepesi mzee wangu, akujalie nuru ya macho. Mashallah. Ndugu yangu mtazamaji, mimi sina la ziada, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, tunatokea pale Ummu Shifa. Leo tumepita hapa mtaani kwa ajili ya huduma kwa jamii. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia mitandao hii ya kijamii Riz Online TV kutokea kule visiwani Zanzibar, lakini pia kutokea jijini Dar es Salaam kule Chamazi kwa Magimba. Hii ni Maalim Shabani Online TV na mtaani ni tiba kwa jamii. Leo tuko hapa Mtoni Mtongani katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona hiki ni kijiwe ama sehemu maalum ambapo wazee wangu hawa wanapata riziki zao, lakini pia wanapoza kwa kahawa ambayo iko hapa katika kuhakikisha kwamba wale wenye presha za kushuka kahawa hii inakuwa inawasaidia, lakini pia kupitia kituo cha tiba cha Ummu Shifa kilichopo Chamazi kwa Magimba. Tumefika hapa, wametupokea wazee wetu hawa, lakini pia wenye matatizo yao wameweza kupata maji haya maalum. Nirejee kusema tu hii ni tiba kwa jamii mtaani kwako, tukiwa tumejikita katika wilaya hii ya Temeke katikati ya jiji hili la Dar es Salaam. Umeona yaliyofanyika hapa, basi subscribe Maalim Shabani Online TV, lakini bila kusahau Riz Online TV kutokea pale visiwani Zanzibar. Kwa pamoja tukiwa tuko hapo kuhakikisha kwamba unayapata haya moja kwa moja. Leo tuko hapa, lakini yawezekana kesho ama kesho kutwa tukawa tuko kwako. Vyema utupokee, lakini wewe mwenye matatizo ya macho, mwenye matatizo ya kichwa, lakini pia wale ambao wanasumbuliwa na migongo ama vifundo vya kiuno, basi pindi tu tukifika, bainisha tatizo lonalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwalimu anasema yeye hatibu, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio ambao unasababisha wewe uweze kupata nafuu kupitia yeye. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Subscribe Riz Online TV, lakini bila kusahau Maalim Shabani Online TV kutokea Mtoni Mtongani, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.